Nadhani kwenye ufafanuzi wangu wa mwanzo nimeeleza, kwa sababu nilijua ndio swala ambalo linaweza likatusumbua, na sisi kabla hatujaingia kwenye hiyo tukasema how do we go about this, tulishirikisha vyombo vyote vinavyohusika na mpira, na kama ambavyo nimesema mchakato unaendelea kwa ajili ya kuweza kutenganisha hizi klabu mbili, lakini ieleweke tu kwamba Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo na Singida Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Taratibu zinaendelea kuwekwa sawa. Tumeshawashirikisha, tumewaandikia watu wanaosimamia mpira TFF na wanatupa guidelines ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate. Kwa hiyo tujipe muda tuone jinsi gani tutakavyoihandle hii, lakini nataka kuhakikishia kwamba Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo na Singida Fountain Gate itakuwepo. Lakini la pili, team sale. Kuna terms tofauti tofauti katika sale. Moja niseme tumechukua 100% ownership ya Singida Big Stars, lakini katika yale makubaliano ni kwamba Singida timu ibaki Singida, lakini kwetu sisi tunadhani kwamba hata kama wasingeweka sharti hilo bado tulikuwa tunaona advantage ya timu kubaki Singida. Timu imeshatengeneza history, timu ina miundombinu ya kutosha, na hatuoni kwamba kuna kigezo gani kitakachotuzuia sisi kuendelea kuihudumia timu ikiwa Singida. Kama nilivyosema, sisi tuna kama mnafahamu timu yetu ya wanawake inacheza Dodoma, timu yetu ya wanaume inacheza Morogoro, Gairo ni Morogoro, sio? Tuna shule Dar es Salaam. We can be able to work all over the country. Kwa hiyo kwetu sisi timu kuwa Singida sio tatizo, na inaweza ikafungua opportunities zingine za Fountain Gate kwenda Singida. Kwa hiyo sisi tumeona tunaweza tukaiendesha timu ikiwa Singida, hata kama hayo masharti yasingekuwepo, kulikuwa na opportunity kubwa zaidi za kuifanya timu iendelee kuwa Singida. Lakini uendeshaji wa klabu kikatiba umefuata taratibu zote, umefuata standard ya usajili wa katiba, kwa maana ya inamilikiwa na mtu, sio timu ya wanachama, ni timu ambayo inamilikiwa na mtu. Kwa hiyo ndio timu inavyoendeshwa. Kwa hiyo baada ya kumiliki unachagua board ambayo ndio itasimamia uendeshaji wa kila siku na management na kadhalika na kadhalika.